Kulikuwa na kosa la kutoa leseni za udereva kinyume cha sheria, ambapo tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2023 majira ya saa 3 tulipata taarifa kuwa huko maeneo ya mtaa wa Mahiwa, kata ya Gangilonga, manispaa na mkoa wa Iringa, kuna wafanyabiashara wa maduka yaliyopo mkabala na ofisi za mamlaka ya mapato Tanzania kwa maana ya TRA, kwamba wanashirikiana na baadhi ya maofisa wenzetu wa TRA kutoa leseni za udereva na kubadilisha kazi za umiliki wa vyombo vya moto kwa maana ya magari na pikipiki bila kufuata utaratibu uliowekwa kisheria. Baada ya kupokea taarifa hiyo, tuliunda timu ya upelelezi na ilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu ambao ni Omari Selemani Kibao alimaarufu kama Mjomba Mjomba, huyu ni miaka 38, ni mfanyabiashara mkazi wa Kitwiru. Mwingine ni Johnson Daudi Kihongosi miaka 31, mfanyabiashara mkazi wa Zizi la Ng'ombe, na Dickson Nelson almaarufu kama Mbayu, huyu miaka 32, mfanyabiashara mkazi wa Frelimo A. Baada ya kuwakamata watuhumiwa hao, tuliwapekua, tulifanyia upekuzi na kuwakuta na vitu mbalimbali ambavyo ni pamoja na leseni za udereva wa magari 31, vitambulisho vya NIDA na vya wapiga kura 4, nakala za kadi za magari ya watu mbalimbali, na walikuwa na fomu za polisi zile za loss report, kwa maana mtu akiwa amepotelewa na kifaa chake. Kulikuwa na kadi za magari mbalimbali 14, namba za magari kwa maana ya plate number idadi ya 431 za pikipiki pamoja na magari, TIN namba za watu 8. Tulikamata pia printer 5, laptop 1 na kompyuta moja aina ya desktop ile kubwa, nakala za vyeti vya mafunzo ya udereva 2, lakini pia walikuwa na scanner moja na mashine moja ya lamination. Baada ya kuwakamata watuhumiwa watatu, tuliwahoji, lakini walikiri kwamba walikuwa wanafanya matukio haya kinyume cha sheria, lakini walitaja kwamba kuna watu ambao wanawashirikiana nao, watu ambao watumishi wa TRA, ambaye mmoja anajulikana kwa jina la Upendo Msigwa miaka 32, huyu ni mkazi wa Mawelewele, pamoja na msaidizi wa ofisi TRA ambaye anaitwa Chali Chaliga miaka 28, mkazi wa Donbosco, ambao wote wanafanya kazi katika dawati la leseni hapo TRA mkoa wa Iringa. Tunaendelea kuwatafuta wenye leseni ambazo zimekamatwa kujua walitumia mfumo gani kwa ajili ya kuomba hizo leseni, kwa sababu zimekutwa mikononi mwa mtu ambaye kimsingi si mtu sahihi kutoa leseni, kwa sababu zote zimekutwa kwa mtu mmoja ambaye yeye si mtumishi wa TRA. Kwa sababu tupe taarifa kwamba wao walitumia mfumo gani, kwa sababu sio halisi. Lakini pamoja pia na hizo namba tulizozikamata kwa wingi huo 431, tupate wamiliki wa magari yenye hizo namba na pikipiki watuambie, kwa sababu nao walitumia mfumo ambao sio sahihi. Kwa hiyo maana hapo kuna kosa la kula njama kufanya kitendo hicho ambacho kunaipunguzia serikali mapato, lakini pia ni kinyume cha sheria. Upelelezi unaendelea na baada ya watuhumiwa upelelezi kukamilika watafikishwa mahakamani kwa ajili ya kujibu tuhuma hizo. Kwa sababu tunafuatilia kwenye mfumo kuona leseni kiasi gani ambazo zimetolewa ambazo yawezekana hazikuidhinishwa polisi. Kwa hiyo tutakapopata kwenye mfumo tutapata majibu sahihi kwamba leseni kiasi gani ambazo zimetolewa bila kufuata ule utaratibu, ukiacha hizi ambazo tunazo ambazo ni 31 ambazo tumezikuta. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi kufikia kupata taarifa kamili.